Kwanza hawa mishahara yao lazima wapate shilingi milioni 609 ambazo ni mishahara ya miezi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi huu.
Wa 10.
Hizo lazima zilipwe mwezi huu. Najua utapata hela zitapatikana wapi, na mimi ni mwenyekiti wako, lakini hili ni agizo. La pili, hawa wafanyakazi walioko wala wasipunguzwe. Mimi natambua kazi nzuri zinazofanywa na gazeti la Uhuru. Wanafanya kazi nzuri sana. Na hawa ndio wamekitetea chama changu mpaka mimi nikawa rais. Kwa hiyo walinipigia kura, lakini pia waliandika magazeti yao positive. Kwa hiyo wala sitawaangusha.
Umebaki peke yetu.
Kwa hiyo mimi hawa ninaenda nao. La tatu, ili swala la madeni yaliyoko wanayoidai serikali, yalete hayo madeni yote ya bilioni 1.6. Nani msaidizi wangu ambaye yuko hapa? Haya. Sawa. Wakuletea orodha yote na wizara unazozidai. Alafu nitawakata mimi kwenye OC zao. Hiyo orodha ipatikane leo. Wala usiseme mpaka kesho au kesho kutwa. Na hiyo orodha iwe ya ukweli, isiwe ya forgery. Kwa sababu tukishaipeleka kule ni lazima tukaaudit kama kweli haya ni madeni halali. Ili kusudi zile fedha zipatikane bilioni 1.6 zilipwe, na ile michango ya NSSF nayo ikalipwe.